Napenda kumzungumzia mchezaji wetu Frank Domayo ambaye ni nahodha msaidizi wa timu ya Azam na mchezaji wetu wa timu ya taifa. Frank Domayo alipatwa na maumivu ya goti akiwa mazoezini katika timu yetu ya taifa wiki moja na nusu iliyopita, na kwa ushirikiano ulio katika club na timu yetu ya taifa, Frank Domayo alifanyiwa vipimo katika vya MRI katika kliniki ya Besta, na alifanyiwa vipimo vya MRI vile vile tena katika High Tech. Na baadaye, baada ya kuonekana kwamba amepata na tatizo kidogo la ligament, uongozi wa timu ya Azam uliamua kupeleka Afrika Kusini, Cape Town, katika hospitali ya Vincent Pallotti kwa matibabu zaidi, na alikwenda huko Afrika Kusini na ilibainika kwamba ni kweli amepata majeraha ya posterior cruciate ligament, ligament ambayo au mtulinga uliokuwepo nyuma ya goti lake la kulia. Kukatika kwa hiyo ligament au sio kwa ligament yote imekatika, bali ni sehemu ya ligament. Na hiyo posterior cruciate ligament kwa utaratibu wa matibabu yake inaweza kupona bila kufanyiwa upasuaji. Hivyo basi Frank Domayo kwa muda wa miezi mitatu ijayo atakuwa anafanya mazoezi ya physiotherapy, hasa msisitizo kwa kuimarisha misuli yake ya paja ambayo kwa kitaalamu wanaita quadriceps strengthening. Na pia vile vile katika miezi mitatu anakatazwa kukimbia na kufanya kama yale mazoezi ya kichura tunaita squats na lunges hatakiwi kufanya. Lakini baada ya miezi mitatu kupita kuanzia sasa ataanza tena kukimbia, na baada ya miezi minne Frank Domayo ndio atarudi tena uwanjani. Hiki kipindi ambacho anaimarisha misuli ya paja anaruhusiwa kufanya mazoezi ya baiskeli, lakini sio mazoezi ya kukimbia. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya Frank Domayo. Na mchezaji wetu mwingine Paul Peter leo anafanyiwa operation kule Afrika Kusini. Kwa hiyo baada ya kufanyiwa hiyo operation, tutapopata taarifa zote tutakujuzeni zaidi matatizo ya Paul Peter, ambayo hawa wachezaji wote wawili wanachezea timu yetu ya taifa, na wachezaji wote hawa wawili wameumia katika majukumu yetu ya taifa. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya majeruhi yetu kwa timu yetu ya Azam.